Kaifa nasta'iddu liyaumi rahili, vipi tunaweza kujiandaa kwa siku ambayo tunaondoka kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Awalan, jambo la kwanza ambalo litakuwa na chanzo na sababu kujiandaa kwa ajili ya kuondoka, an nasta'idda bitathhiri nafsi wal qalbi, tunatakiwa tujiandae kwa kuisafisha nafsi na moyo, min anwa'i shirki billah, kutokamana na aina mbalimbali za kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Li'annahu idha salima alqalbu, kwa sababu pindi utakaposalimika huu moyo wangu na moyo wako, salimatil jawarihu, viungo vyote vya kwako na vya kwangu vitasalimika kutokamana na mambo yaliyokuwa mabaya. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ya Kiyama hakuna ambaye itamfaa mali yake wala watoto wake, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atakutana na Allah, atakwenda kwa Allah biqalbin salim, kwa moyo ambao kwamba uliosalimika, ai minashirki, moyo uliosalimika kutokamana na ushirikina. Hii ni aya utaipata kwenye surati Shuara kuanzia aya nambari 88 mpaka 89. Wakad thabata fil hadith, na hakika imethibiti kwenye hadith, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukie amesema, man laqiya Allah, yoyote ambaye atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, yani wakati ule unaondoka duniani ndio unakwenda kukutana na Allah jalla fi ula. Man laqiya Allah, yule ambaye atakutana na Allah, la yushriku bihi shay'a, na akawa hakumshirikisha Allah kwa kitu chochote, dakhala aljannata, mtu huyo ataingia peponi. Allahu akbar. Mwanadamu ambaye katika maisha yake ataamua kujitenga na kitu kinachoitwa ushirikina na akakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, hakutaka kumshirikisha Allah jalla fi ula. Allah anatuambia kulingana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, dakhala aljanna, mtu huyo ataingia peponi. Waman laqiyahu yushriku bihi, na yule ambaye atakutana na Allah na hali ya kuwa anamshirikisha Allah, yani maana yake wewe ni mshirikina, ukapata nafasi ya kutubia, haukutubia na ushirikina wako, na ukafa hali ya kuwa ni mshirikina wewe mpaka unakutana na Allah, dakhala nara, mtu huyo ataingia motoni. Na leo shirki ndio imekuwa kama chakula chetu. Mtu hapati kazi atakwenda kwa waganga. Mtu hajapata mtoto atakwenda kwa waganga. Mtu anahitaji cheo kazini atakwenda kwa waganga. Mtu anahitaji apate mke mzuri atakwenda kwa wanaohusika. Bali imefikia mahala mpaka leo mtu anapotaka kuoa anakwenda kuangaliliwa siku. Mtihani mzito shekhe huu. Kama we hujayaona huku uswahilini yapo. Mtu anataka kuoa shekhe, wanakwenda kwa yule shekhe ambaye kwamba anapiga ramli zake wa kuangalia nyota yule. Tuelewana vizuri eh? Wapo jamani, kuna watu wabaya. Mtu unamwona anajisijida kama kikombe cha kahawa, mshirikina kama yeye hakuna. Tuelewana vizuri shekhe? Anakwenda kwa shekhe pale, sasa mzee wangu, alhamdulillah, nishamaliza kila kitu, bado tu tarehe ya harusi. Tumekuja kwa mtaalamu tueleze siku yenye mafanikio na baraka kwenye maisha yetu ya kuoana ni ipi. Huoni balaa hiyo sasa? Mzee anakaa pale anapiga mahesabu yake, anaangalia kuna zile abjad hawa ndio zinazotumika zile. Anapiga anapiga anapiga, sasa naona hapa tarehe 5 Jumatano hii saa 7 kamili hii ndoa yenu ifungwe. Mbona maisha yenu yatakuwa mazuri na nyota zenu zimeendana kweli kweli. Jamani, La ya'lamu al-ghaiba illa man? Illa Allah. Hakuna anayefahamu elimu iliyofichika isipokuwa ni nani? Allah. Haya, wewe umeyatoa wapi haya? Wallahi mtihani mkubwa sana. Kaiangalia hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 93.